Maelfu ya wakazi waliobomolewa makao yao katika mtaa wa mabanda wa Mukuru Kwa Njenga wameishi kwa mahangaiko, wengi wakisalia kutojua pa kwenda majuma mawili baadaye. Familia nyingi zimekosa pa kwenda huku watoto wakilazimika kustahimili baridi ya usiku angalau kusukuma siku. Ben Kirui alikesha Mukuru Kwa Njenga na kuandaa taarifa hii.
Imekuwa ni hali ya uchungu kwa mama huyu wa watoto sita, Wolfa Moraa, tangu matinga ya serikali kufika hapa na kutikisa msingi ya sehemu aliyoita nyumbani kwa zaidi ya miaka 27. Sawa na maelfu ya wenzake hapa, maisha yao yamechukua mkondo tofauti.
Nikikumbuka nimekuja Mukuru Kwa Njenga 1995 nikiwa class 5 na nimesoma hapa Welen, Our Lady of Nazareth.
Haya ndiyo mabaki ya mtaa wa mabanda wa Mukuru Kwa Njenga kufuatia ubomozi huo wa wiki jana. Kwa Moraa ni nguo kadhaa, malazi na mifugo, mali aliyokuwa amekusanya kwa miaka aliyoishi hapa.
Nadhani ng'ombe zangu mnaziona ziko hapa nje, hata kuku ziko hapa chini ya hii kitu, bata ziko hapo. Sasa imeniadhiri sana sababu sina kitu ya kwanza, sina kazi.
Moraa na mumewe Aaron Asiba Matendechere anayejulikana kwa jina la utani Nitakufinya, kutokana na video iliyosambaa mitandaoni hivi karibuni, hawana ajira yoyote, hali iliyowasibu ikiwafinya bila wao kutarajia.
Nimelala hapa hata nilikuwa nashinda tu nje.
Umaarufu wa mumewe Moraa uliojiri kutokana na video hiyo ukiharibu mambo zaidi, kwani mara kwa mara wanajipata wametengwa wakati wa msaada wa chakula na wanaogawa msaada huo. Hali ni ya kutamausha hata zaidi kwa watoto wachanga. Kwa mtoto huyu saa za kulala zimefika, japo usingizi wenyewe ni lepe, pengine atasahau shida zinazomzunguka na kupata njozi ya siku njema siku inayofuata.
Wenyewe wale watu wamebaki hapa wanaumia, hata kuna wengine hata ni wagonjwa.
Mita chache ni mzee Hussein Ibrahim mwenye umri wa miaka 80. Kwake angalau amepata sehemu iliyo na joto ndani ya msikiti huu.
Mkoso wetu sijaelezwa kama sisi najenga ardhi ya serikali, chumba yetu na malishwa tu bure. Sasa sisi nalala hapa, hakuna bali kwenda,
Licha ya hilo hawezi kupata usingizi na kama kujisahaulisha yaliyomkumba. Matangazo kutoka kwa redio yake hii yanamliwaza roho, mahubiri ya sala yakimpa matumaini.
hakuna chakula sisi napata, njaa mwenyewe naumisha sisi hapo, labda maji ya Mungu tu sisi nakunywa.
Nje ya msikiti huu ni familia zaidi. Hapa wamezingira moto huu angalau wafukuze kibaridi kikali cha usiku mrefu.
Chakula ni shida. Haya, na mimi ni mgonjwa, niko na kifua.
Na huku matumaini ya familia zilizoathirika zikididimia, serikali imeshikilia kwamba mtaa wa mabanda wa Mukuru Kwa Njenga ulijengwa katika shamba la serikali na lazima waondoke ili kupisha ujenzi wa barabara. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.